Masakara, Masakara bwana, kwani kumeendaje tena?
Ai, sisi hatuna pressure.
Pressure gani?
Pressure tuliacha Chelsea wako namba 15 huko.
Eh.
Sisi tuko sawa namba 3. Kibaki tu hivi, baki tu kidogo hivi.
Eh.
Kidogo tu hivi.
Eh.
Sana nalo wakule bao.
Ah.
Lakini sawa, sisi hatuongei sana. Bora si kupigwa labda unyongolo ama ngeta ukiingia chuo mbaya. Na nakwambia Manchester sasa inakula sahihi. Hii ndio Manchester tunapeleka UEFA huko. Iende uwe watu huko. Tunataka sana PSG sahihi. Bwana sisi sana na bwana tu hatuna kazi. As long as Chelsea na hao wengine akina Liverpool huko nyuma. Sisi tuko sawa. Namba 3 iko sawa. Nani alikuwa anasema tunataka ligi sahihi? Nani alisema bwana kupigwa sahihi kwa Manchester United labda tupigwe tu kiss peke yake. Na unajua vizuri next game tuko na Nottingham pale Old Trafford. Watakiona. Eneo watu wangu kama kawaida. Panda kwa kuna ligi ya football. Enda hapo kwa dot tatu. Finya dot open browser. Ingia WhatsApp, follow channel kuru vitu watu wanakula nono. Kila siku watu wanakula nono wana complain. But ni sawa, Manchester United haikupigwa. Unaona hii teams? Hii jezi hata wanaogopa.
Labda wewe upige kofi.
Jezi hii jezi.
Eh.
Arsenal wakiona.
Nikunya Bruno tu.
Na hivyo ndo 5 in a row imekataa. Hadi next season kijana wetu hata wainyoa unless Premier League tupangie teams. Anza na Chelsea, enda Arsenal, Liverpool, Brighton, teams kubwa kubwa. Usitulete hizi sijui Sunderland, sijui Leeds. Anatufanyia hesabu mbaya, anatutoa kwa game. Sasa kunyoa ni hadi next season. Hiyo nayo najua tutawin zikiwa zimefuatana. Premier League nyinyi mnatupangia jama, si ndio? Hamtaki kijana wetu wanyoe.
0 0 0 0. Kwani leo Cunha amekuwa wapi bana? Mbeumo amekuwa wapi? Si mlikuwa mnataka ati assist. Mlishindwa kupata kwa Liverpool, huku kwa Sunderland ndio mtapata. Manchester United mtatuambia hiyo 90 minutes plus 4 mmekuwa mnacheza nini? Mnatoka 0. Hata ili si Liverpool tumepiga Chelsea 1 wakatupiga. Nyinyi mmekuwa mnacheza nini? Hii ndio sasa ilikuwa inaudhi. Hata ile ya Liverpool ilikuwa na bamba. Manchester United mnatupiga, mnashindwa kupiga Sunderland. Jamani, hii Man U nawaambiaga siku zote ni timu ndogo. Hii Manchester United ni timu ndogo jamani. Hamwezi win, hamwezi piga Sunderland na sisi Liverpool mlikuwa mnatupigia kelele hapa. Manchester United hii ni timu ndogo, ni mbaya.
Watu wanaongea ati oh, ati Bruno atamaliza hiyo assist kweli. Bwana hiyo lazima break. Amepostpone kumaliza hiyo kitu on Sunday. On Sunday pale Old Trafford tukiwa na Nottingham. Hao watakiona. Bwana Bruno ni mnyama. Bruno ni mnyama. Nasikia mafans wa Arsenal wanapiga nduru lakini wezi. Bruno ako na mambo yake bwana. Ule ni magic. Ule ni hatari, ule ndio captain. Sasa leo angalia vitu vitafanya. Amejaribu imekataa, but ni sawa. Sisi hatuongei sana. Bora sisi tuko mbele. Hatubanji sana bwana. Point 65. 65. Wengine walikuwa 48. Sio kuanzia sio mwezi wa sio February 48 points. Na watu wanaangalia June. World Cup inaanza mtu haja win. Haja win. Jamani, World Cup ndio inaanza. Mtu hata hajaona ushindi. Eneo wanajichocha na FA, acha tungoje. FA ni Saturday. Acha tuone Man City wakipiga bao 4 kwa final wajiaibishe huko peke yao. Sisi tuko na wao. Eneo kama kawaida guys, pale kwa bio kuna link football, finya link dot tatu, ingia kwa WhatsApp, follow your channel. Kuna vitu wanakula sahihi. Ni mbaya sahihi. Timu ni hii.
Mimi hata sina shida. Manchester United na the Black Cats of Sunderland wametoka 0-0. Imetoka draw. Kuna mwenye amefunga. Swali yangu ni kale kajamaa katawahi nyoa lini? Juu hii ndio hope yenye tulikuwa nayo. Today ilikuwa ile siku yenye tumengoja kanyoe hiyo nywele. 5 matches in a row washinde. Afadhali sisi Chelsea tuko na streak ya 6. Streak ya 6 bila kushinda. Wao 5 bila kushinda, hata hawajashinda hizo 5. Watainyoa lini? Lakini anyway, acha niongee tu ukweli. Mtasema ninaongea na jealousy juu Manchester United haipigiki. But let me tell you, hii Carrick ball, hii yenye mnacheza, hii mkipeleka pale UEFA, ile nao mtatokea group stage. Afadhali Chelsea ilifika round of 16. Kama hii ndo mnapeleka hii game yenye mmecheza leo, hii ndo mtapeleka pale UCL. You have a long way to go. Kama hii Carrick ndo mna hope. Hii Carrick iwapeleke UCL, hamwendi mbali. Chelsea ilipigwa 8, nyinyi mtakula 10. Mtakula 10. Kazi yenu mnaongelanga Chelsea venye tu ilipigwa 8-2. Nyinyi hamwezi ongelea mshawahi pigwa 7-0 juzi juzi. Guys, si uchungu lakini ni uchungu. Anyway, see you in the UCL. Pelekeni hiyo mchezo mko nayo huko. Sisi kama Sunderland tumeshindwa kufunga leo.
Manchester United imewatoka.
They are failures. Wanafunzi wa mwisho darasani bure kabisa.
Mumepokonywa nyama kwa mdomo. Oh, Europa, Europa, Europa.
Steve Angolo, you are a failure.
Manchester
Ati.
Watu kimbelembele. Manchester United. Watu, watu, watu. Failure, failure.
Kuangusha angusha mara hizi.
Very few opportunities to score or assists before the opening
Bana, mimi nilijua Man U haiwezi win. Man U ingepiga Sunderland. Kazi yao ni kucheza assist, si kufunga bao. Mliona sisi hapa tulijifungia bao. Sisi kama Chelsea tulijifungia bao, lakini Man U hawezi funga Sunderland. Of all teams, hamwezi funga Sunderland. Bana, Man U hakuna kitu. Mkicheza hii game Champions League, mkienda na hii game mmecheza leo Champions League, mtakula 10, mtapigwa kupigwa, ni mbaya wewe.
Sunderland wameponea. Hao hata ukiuliza fan wa Sunderland atakwambia wameponea leo. Bwana tu kuwa na Casemiro, ule ndio godfather of midfield. Bwana zile vichwa zilikuwa zinaletwa huko. Zingekuwa zimepata Casemiro. Sasa hivi tungekuwa tunaongelea kesi nyingine. Lakini kijana wa Aijamba pia hakuwa Sesko. Basi hatutaki kubanza sana tio. Ati tuko basi tuko sawa. Games 4 kupoteza. Bwana sasa angalia ni ina roho. Ni ina roho kupigwa labda angeta peke yake. Bwana si kupigwa zaidi noma. Kuna wenye wanangoja kupigwa, lakini sisi kupigwa ai ni noma bwana. Sisi ni Manchester United bwana. Sesko akikuja tu hivyo game ya weekend hapo Old Trafford, akuwe na Casemiro, ai. Wakuja na gunia mabao. Leo hatujafunga. Mabao zimepostponiwa mpaka Sunday.
Kijana wa tarumbeta, hizo ni gani tena?
Si Man U wamesign Kolo Blue. Man U wamesign Kolo Blue UDC, ule wa kudonjo. Wanadonjo tu kwa box, ukitapiwa na kidole, wanadonjo, wanataka kubebwa. Kunya anataka kubebwa. Hadi wanadonjo tu. Kwani walisign Kolo Blue? Wanadonjo, kudonjo. Bana hizo ziezi hapa EPL. Na mwenye alikutuma UEFA, utarudi tupea feedback. Utarudi peke yako kutupia feedback watu wa UEFA. Ati tumerudi UEFA, sijui ye, na mtu wa kudonjo. Unaingia UEFA na Kunya wa kudonjo huyu. Ni Kunya ama ni Kolo Blue? Ama ni Kolo Blue. Hapo hakuna kazi. Man U hata ibebwe, haita win tena. Hawata win tena bwana.
Sene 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 la mens. Hey, hapo nayo kwa kipa inakuanga 10 over 10. Kama kuna mtu ametokoa hiyo game ya Sunderland jameni, ni huyo goalkeeper wetu Jagol, anaitwa Peter Schmeichel in disguise. David De Gea Rebirth jameni. Yaani Ruben Amorim, kama ulifanya makosa zingine ni sawa, lakini hii ya kutuletea huyu jamaa jameni, ingekuwa Onana hiyo tungekula tano. Saizi hata tungekuwa tunasomea negative goal difference huko chini. Hey, Senne Lammens jameni, umekuja ukatusaidia sisi kama Manchester United. Kijana mwingine alikuwa anaitwa Onana, alikuwa ametutesa ya kutosha, alitutesa. Ai, hapana, hapana, nimekataa. Hii si ile Manchester United najua. Hii si Manchester United ya Michael Carrick. Zero shots on target for 90 minutes Manchester United. Hadi assist tunatafuta na touch ya Bruno Fernandes. Hiyo tutawahi vunja. Yaani mnataka kusema engine ya Manchester ni Casemiro. Casemiro na anaenda na tushaingia Champions League jameni. Hey, Carrick, jua vile utatuletea Baleba ama Tonali.
Enyewe hii dunia kuna kwa tuna zile timu za kuspoil party. Nikiangalia timu kama Sunderland tu kusema tu kweli. Si ati mimi ni fan wa Man U, but kuangalia tu hiyo timu kama Sunderland, hawapiganii top form, hawapiganii Champions League, hawapiganii sijui EPL, hawapiganii kikombe yote, lakini wanakuanga tu kuspoil the party, na wamefanya kitu ya maana kuspoil party ya Manchester. Nilikuwa nasikia leo hawa jamaa wa Manchester wanasema Bruno anaongeza assist leo, ana break record. Hizo ndio vitu zinawabamba siku hizi. Hizo ndio vitu zinabamba Manchester siku hizi. Ati assist sijui nini, chobo mtu akipigwa ndio anapiga nduru kabisa. Lakini kushinda nani ngumu? Kushinda nani ngumu? Hii ni Sunderland. Sunderland. Lakini wewe Sunderland leo hujachukua chances zako. Nimekuambia kwa hii dunia kuna zile tu timu za kuspoil party. Niwakumbushe kitu. Everton hapa juzi ili spoil party ya Man City. Sasa hii Arsenal inaenda kubeba ligi juu ya hizo vitu kama hizo. Na hii Sunderland sasa hivi imetupatia furaha. Mimi nafurahia sana. Nabambika. Hii leo ni sherehe, sherehe kubwa.
Manchester United Imewatoka.
They are failures. Wanafunzi wa mwisho darasani. Bure kabisa.
Mumepokonywa nyama kwa mdomo. Oh, Europa, Europa, Europa.
Steve Angolo, you are a failure.
Manchester ati watu kimbelembele. Manchester United. Watu, watu, watu. Failure, failure.
Wewe ndugu una overdo. Yaani ndugu hata ukiwekea watu team C, yaani hata kupigwa upigwi. Hii ni mambo gani? Yaani mimi niliona Zaxi nikajua huyu ndugu yangu hawezi win. Hii lazima ndugu yangu apigwe. Lakini ndugu yangu hata apigwi. Hii ni mambo gani? Yaani kama mtu amekuwa mnoma ni mnoma. Hata ndugu akiwekea timu gani, hata hawezi pigwa. Ni mambo gani? Bwana pia huyu ndugu yangu anafaa achunguzwe. Hii ni mambo gani anatumia hii? Yaani apigwe hata akiweka timu C, akina Zaxi, sijui akina sijui watu wa. Hii ni mambo gani? Huyu ndugu pia yeye angaliwe vizuri. Hatujazoea hii.
There are people who have scored zeros, zero, zero, ZERO.
Hey, hii ni point kubwa sana kwa Manchester United kupata away from home. This is a big point according to their level, eh? According to Liundi section 136. Hii ni furaha kubwa kwa Manchester United kutoa draw pale kwa kiwanja ya Sunderland, si mchezo. Under the lights inajiita hiyo stadium, inajiita under the lights. Kutoa pale draw si mchezo. Manchester, hii ni plus kubwa kwenyu, lakini hii mchezo mkipeleka Champions League huko ni kwa wanaume. Si ulizeni Chelsea, ulizeni Chelsea, ulizeni Liverpool, ulizeni pia Manchester City. Real Madrid timu fake fake hapa iliwatoa. Hii timu yenye ishindangi hii pale Real Madrid iliwatoa. Na mkipeleka hii ujinga Champions League na kuambia ujinga ya madraw Manchester United, ati kitu mnaangalia tu ni assist, Bruno amepiga assist ngapi? Sijui Bruno amefanya nini? Sijui ni nani amepigana chobo? Sijui Mbeumo mbona amekaa nje. Mkipeleka ujinga pale Champions League. Manchester United. Anyway, mmepata big points. 1 point kutoka pale kwa under the light si mchezo. Lakini Sunderland nyinyi mmeniangusha sana. Sunderland mmeniangusha.
Huyo ni Senne Lammens mnaita the White Onana. Ana save mpaka ndoa. Ana save kila kitu. Jameni, huyu ni save gani ameweka jameni? Hapana. Huyu apewe kitu apewe, kama ni goal club apewe. Huyu apewe. Sasa hata si kupigwa, sasa kufunga Manchester United ni ngumu. Si hata kupigwa, sasa tumetoka kwa kupigwa. Si kufunga Man U sasa hata bao moja. Ni stress. Juu goalkeeper mwenye ako hapa ni Senne Lammens. Mtu kutoka Belgiji, Belgium. Ni mbaya. Watu wangu mko na bahati sana. Huyu hakukuja kama sasa tunaanza. Mko na bahati. Huyu angechukua hizi vitu zote. Angekuwa anachukua goal of the save of the month, anachukua golden glove, kila kitu. Ana save na Bruno Fernandes pia. Na huyu pia pimo juu sasa angalia amepostpone hiyo ati aende assist game ya Old Trafford. Surely. Sasa ana assist mpaka Chelsea kupata coach. Watu kupata mabibi. Hapana. Ndio timu ni moja kila siku. Ukisikia kile labda tuambie. Watu wangu, kwa bio kuna link ya football. Finya hiyo link, enda kwa dot tatu, finya dot tatu, enda kwa open browser. Finya open browser, enda kwa WhatsApp, follow your channel, watu wanakula nono. Lakini leo nimeona watu wamekula zaidi. Admin sijafurahia. Watu wamekula mpaka wenye weka Man U X2.
Hata huyo admin wako pia apimwe sasa.
X2.
Analisha watu sana.
Ai, hata Man U wewe muda X2 anakula. Ai.
Hii Manchester ni kama iko na game hapo katikati ya wiki. Sasa walikuwa wanaleta Mount afanye nini kwa hii kiwanja? Ni kama Manchester United, Carrick anajua wako na game hapa ya Champions League. Tangu wa qualify Champions League sasa wanaona wanaweza kupumzisha watu. Wameanza kuweka watu kwa bench. Mtu kama Mount alikuwa analetwa kufanya nini? So wangebadilisha ati Mbeumo wamemweka kwa bench. Ati Sesko hayuko. Wanaanzisha Zirkzee. Ni kama wako na Champions League match hii wiki inakuja. Wamesahau kuwa sisi Arsenal ndo tunaenda final, Champions League inaisha na tunabeba. Wanaanza kupumzisha hapa watu. Hii Manchester imeanza kuwa confused. Na hii ndio mchezo mnapeleka pale Champions League. Wacha ni advice mapema watu wa Manchester. Wacha ni advice mapema. Mkianza kuwa heartbroken, anzeni tu mapema. Juu hii kama ni Manchester mnapeleka pale Champions League. Mtakula na kijiko kweli ama ni fork? Mtatumia fork kula mchele.
000 000 000.
Sasa ndugu, hizi ni gani hizi? Ndugu, mbona unapea timu zingine furaha? Kwani huwezi piga hii timu? Ni timu gani inakulemea? Lakini ndugu, najua wewe ni mjanja. Si ushaingia Champions League? Sasa ni nini ingine unataka kwa hii ligi? Si ni kuweka maplayer wenye wapatangi namba hata wao wasikie venye watu wengine wanasikianga. Lakini wewe ndugu ni mjaji. Najua mafans wa Arsenal, mafans wa Chelsea wanasema wanafurahia sijui oh, ndugu yangu hawezi funga bao. Lakini mimi nataka kuwauliza, mmeona first 11 hapo? Kuna first 11 mmeona hapo? Bana, huyu ndugu ni mjanja. Ashaingia Champions League. Hiyo ndio tu alikuwa anataka, hakuna kitu kingine. Hii ingine sasa ni kujifurahisha, kufanya venye anataka. Mkitaka kuongea muongee. Yeye ashaingia Champions League. Mimi kitu sasa nagoja ni hii Brentford hii. Hii inakuja kuua. Hii Man City nayo hatubakishi.
Wewe ni mbaya sasa hii.
Ni ngori.
Sasa hii Carrick kupigwa ni ngumu.
Apigwe na nani?
Kupigwa ni ngumu.
Tupigwe kwani si ni Chelsea?
Si ni Chelsea jameni.
Si Liam Rosenior.
Yaani siku hizi Carrick apigwi jameni.
Apigwe na
Yaani sana ati watu walikuwa wamekazia Manchester United ipigwe.
Unakaziaje Manchester United?
Yaani Manchester United ipigwe sasa hii jameni.
Aje.
Tupigwe na Sunderland of all teams jameni.
Mimi nahakikisha hii season lazima nitoke na points kwenu na kwetu.
Home and away.
Kama nilichukua tatu kwangu, Unipe hata kamoja.
Nakuja na draw. Ati watu walikuwa wamekaza Watu walikuwa wamekaza siku nzima tupigwe na Of all teams, jameni.
Huwezi chukua zote. Unakaza nini? Tafuta kazi ya kufanya. Utafute kazi ya kufanya, si ya Manchester.
Si tupigwe na nani? Of all teams kama Manchester United.
Kazieni kitu inaweza ingiana kama Arsenal. Hiyo ndio mnaweza kazia.
Shida yetu sasa ni hatujui. Sema kama Manchester United.
Na hatutaki kujua.
Hatupigwi jameni.
The great.
This is very small.
The great.
Hatupigwi. Ni mbaya.
Boring hiyo. Hiyo training ya Man U ifungwe, wana train nini huko nani? Hauwezi funga hata bao moja. Kwani Man U hawana Enzo Fernandez? Hawana Enzo Fernandez wafungie bao hata moja. Hiyo training ya Man U ifungwe. Hata ningewatch ball ya Bournemouth. Hata ningewatch mpira hata Bournemouth wako na bao. Bournemouth wamejifungia bao. Man U hawezi jifungia bao. Wanataka tu kubebwa. Ref amevaa tiketi ya Man U ndani. Ref amevaa tiketi ya Man U ndani. Anawabeba tu. Anawabeba na wabebeki. Hii timu ifungwe. Nani aliwatuma? Nani aliwatuma? Kwanza tuanze hapo. Hiyo training yao ifungwe bwana, train nini huko?
Yaani hivyo ndio tutamiss Casemiro next season jameni. Kama hayuko hatupati hata bao, hata Bruno hapati hata assist jameni. Na vile tumezitafuta hizi assist mbili tunatafuta hivyo, hata tukifunga bao yeyote na Bruno kweni yeye ametoa assist, hiyo bao hata tusipewe. Tunataka hizo assist jameni. Games ni mbili zimebaki. I hope Casemiro atakuwa. Tumalizie strong jameni. Tusha qualify for UCL. Sasa hapa tabidi tuingie soko. Tunaingia soko na kuna mtoto wa Casemiro wako available. Huyo ndo anaweza tusaidia. Hawa wengine wote kuanzia Zirkzee, Mount, kwanza saa hizi Chelsea msiwahi tuscam tena. Na itafika pahali hakuna mchezaji atakuwa anatolewa Chelsea akienda club nyingine. Nyinyi mna scam watu vibaya bwana. Hey,